Nikamuuliza, mimi ulisema utaniacha huru,
Ndio.
lakini mbona sasa hapa kauli yako inakuwa ni nyingine?
Mhm.
Akanambia, nilikwambia nitakuacha huru, lakini sio kwa jinsi unavyotaka wewe. Nitakuacha huru lakini nikiwa bado nipo na wewe.
Mm.
Hata nikikuacha urudi ulimwenguni, bado kuna kazi yangu utahitajika uifanye.
Ndio.
Nikamwambia, lakini kwa hiyo tutaendelea kukutumikia wewe huko mpaka lini? Akanambia, utanitumikia mimi kama wewe.
Kwa hiyo uliuliza hivyo? Eh.
Akanambia, utanitumikia mimi kama wewe nilivyokutumikia.
Mm.
Nikamwambia, mimi hujatumikia kwa lolote lile.
Eh.
Basi alikaa kimya,
Mm.
akanambia sogea mbele. Nikasogea pale mbele, kulikuwa kuna kwenye vile vyungu viwili vile.
Eh.
Akanambia chungulia humo. Basi nikachungulia.
Mhm.
Basi mzee, nikaanza kuona yale matukio yangu ya nyuma yote, mpaka nilipoenda kutafuta utajiri mara kwanza, hivi hivi hivi, mpaka alivyokuja kunisaidia yeye,
Eh.
mpaka mali nilivyomiliki na staili nilizokuwa nazifanya.
Eh.
Akanambia umeridhika? Nikamwambia mimi naona tu matukio. Akanambia sasa hayo matukio unayoona uliyapata kikawaida bila mimi?
Mhm.
Nikamwambia mimi wewe hujanifanyia chochote kile.
Ndio.
Akanambia sasa wale wote unaowaona uliopitia, basi wale ni mawakala wangu mimi, na hata mimi hapo unaponiona na mimi pia bado ni wakala wa mtu.
Mm. Eh. Yeye anasema hivyo.
Nikamwambia na maana baada ya wewe kuna mwingine? Akanambia ndio,
Eh.
tena yeye ndio kila kitu.
Aha.
Basi mzee, mimi nilikaa kimya na moyo wangu ulitanda hofu.
Mm.
Nikabaki najiuliza, na maana humu ulimwenguni nguvu za giza zina watu wengi sana. Ina maana kama hawa tu kwa jampa jampa walizonipa mimi mpaka nimeshafikia sehemu nimekata na tamaa, ina maana bado kuna mwingine tena.
Eh. Eh.
Sasa huyo ni nani? Huku nikijiuliza mwenyewe.
Aha. Ndio.
Basi yule mama kama vile alikuwa anajua anachojiuliza mimi.
Mhm.
Akanambia moyo wako unautika maswali mengi sana afa ambayo ni mazito,
Eh.
ambao majibu yake ukiyapata sio leo wala kesho.
Mm.
Akanambia wewe hapo ulipo ulimwenguni umeshasaulika,
Washakusahau.
ushakusahau.
Ehe.
Nikamuuliza kivipi na wakati kwa niko hai? Akacheka. Akanambia upo hai,
Eh.
lakini ulimwenguni wewe wanajua umeshakufa.
Okay.
Na hata kila unapokwenda unapokutuma katika matukio ukionekana katika hali ya kawaida, kuna baadhi ya watu huwa wanakushangaa, wanakufananisha tu na moyo yao huwa inahisi kwamba unafanana na mtu fulani.
Eh. Okay. Eh.
Ndio maana wengine huwa wanahama kina kuamua kukuita, lakini kutokana wewe tulishakutolea kumbukumbu, hata jina lako litambui.
Mm. Eh.
Ndio maana huwa huwezi kuitika, huwa unabaki kumwangalia anayekuita na kuendelea na safari zako.
Okay.
Mzee, niliumia sana, nilijuta.
Ndio.
Nikasema kama natafuta mali kwa hii style, alafu mwisho wa siku nipo hai naambiwa kwamba nimekufa.
Mm. Na kipindi hiko wewe hujui wala huna uwezo wa kuona nyumbani nini kinaendelea.
Basi mzee,
Okay?
yani hata kule nakokwenda penyewe pale napoenda
Eh.
huwa najikuta nimeshafika baada ya kumaliza kufanya kazi.
Baada ya kumaliza tu.
Najikuta basi, yani hata ile kurudi kule huwa najikuta nimesharudi yani.
Mm. Eh.
Ina maana ni kama vile nilikuwa nachezea kwenye sayari yao.
Okay.
Basi nikamwambia hivi,
Mm.
ulimwenguni kuna mali zangu niliacha, na mtoto wangu nilimwona yuko katika hali ya kutangatanga sana,
Eh.
unaweza ukamsaidieje?
Mhm.
Akanambia yule ni mwanadamu, atakuwa atajitafutia, na yeye kama akitaka kufata njia zako basi utamjumuisha, na wewe kama unataka kumsaini mwanao akamiliki zile mali, basi awe mwana kikundi.
Eh. Ehe. Eh.
Kuna mawakala wangu wako kule, nitawatumia, watamchukua, watamsainisha na mali zako atachukua, ataziendeleza.
Eh. Okay.
Nikamwambia lakini siku nimeenda kumchukua yule rafiki yangu kumleta huku, lile jiwe ndio wakati nakaa pale huko kuona nyumba yangu iko karibu pale, mbona sikuikuta?
Mm. Mhm.
Akacheka sana, akaniambia unajua ile nyumba ilikuwa ni eneo la barabara.
Ehe.
Nikamwambia eneo la barabara? Mbona nyumba ilikuwa imejitenga kabisa na barabara, nilikuwa naiacha mbali sana.
Mm.
Akanambia wanadamu mmekuwa wajinga. Mtu unaona umenunua kiwanja sehemu, umeuziwa, umefika umejenga nyumba, unaona kabisa uko katika sehemu sahihi, lakini wala wengi mnajenga kwenye hifadhi zetu na wengi mnajenga kwenye himaya zetu.
Mm. Mm.
Ile pale ulipojenga wewe au uliponunua ile nyumba pale, ile nyumba ilikuwa imejengwa kwenye hifadhi ya barabara yetu, na ndio maana hata aliyejenga mara ya kwanza aliuza.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo, akanambia kwa macho ya kawaida ulipoenda kuiangalia pale uliona kwamba nyumba haipo, lakini nyumba ipo.
Yeah.
Baadaye akanyoshia ukutani hivi kidole, akanambia tazama, nyumba sio?
Mhm.
Akanambia nyumba ipo hii hapa na imefungwa siku zote,
Ndio.
na watu wanaogopa wengi kwenda pale, maana wanajua wewe ulishakufa na haukuonekana. Ah, nikachoka.
Eh.
Akaniuliza kuna lingine la kuuliza? Nikamwambia hapana.
Mm.
Basi baada ya hapo mimi nikarudi pale kujipanga mstari, tukisubiri labda kuna mtu mwingine mwenye swali.
Mm. Okay.
Basi wakati tumekaa pale kidogo tu, yule binti yule aliyotokea kwenye ule mwanga
Eh.
akapita pale mbele, binti mdogo tu.
Okay.
Alipofika pale akaanza kutuita mmoja baada ya mwingine.
Mmoja baada ya mwingine.
Utapita mbele yake, anakuangalia, unaenda. Ilichukua muda mrefu sana, maana tulikuwa watu wengi sana,
Eh.
lakini yule binti alikuwa achoki, hatukuweza kujua anatafuta nini.
Ndio. Ndio.
Basi kila ukiangalia unaondoka unarudi kule kwenye eneo tulikuwa tunalala kule.
Eh.
Basi yeye binti kaendelea hivyo mpaka mimi usingizi ulinichukua. Kwa hiyo sikuweza kujua ile zoezi limeisha saa ngapi.
Okay. Eh.
Basi ile kuja kufikia muda kama maana masaa kule sema kama vile tulikuwa tunakisia.
Eh.
Maana kule mzee masaa alivyokuwa anaenda ni katika mazingira fulani,
Ndio. Ehe. Okay.
yani mchana si mchana, yani usiku si usiku, yani ni vitu ambavyo kiasi kwamba
Eh.
viko changanyikeni, yani hapaelezeki.
Hapaelezeki. Sio mazingira ambayo umeyazoea ambayo unaweza ukayatafsiri.
Wewe ukatafasiri, yani ukasema hii sasa ni mchana, hii ni asubuhi, hii ni jioni, yani ni vitu ambavyo vilikuwa kwa kweli havieleweki.
Eh. Eh. Okay.
Basi tukuja tukaamshwa, tukaambiwa kila mmoja anatakiwa akatafute damu.
Mm. Eh.
Sasa mimi nikapiga hesabu,
Ndio.
naenda kutafuta damu, alafu yule mama bado ameniagiza watu wanne ndio nimesalia kumpelekea pale.
Eh.
Hii damu safari naenda kuitoa wapi?
Mm.
Basi wakati najiuliza pale, tukagawa makundi makundi, na maana kila kundi tuliondoka watu 20 20.
Mm. Aha.
Basi mzee tuliondoka pale tukaenda kujitega, wengine wakawa wanajitega kwenye madaraja, wengine katikati ya barabara.
Eh.
Usiona ajali imetokea barabarani, tumefika mara gari sijui limefanyeje, mara kidogo limepinduka pale, ukafikiri labda ni kawaida tu.
Mm.
Bana, michezo barabarani.
Aha.
Mimi ni dereva, lakini madereva wenzangu wanaenda mikoani,
Mm.
nawapa pole sana, maana
Mm.
kazi ya kusafisha roho ya watu inahitaji moyo, na utakuwa dereva ujipange sana tena sana.
Nataka moyo.
Nataka moyo. Yaani dereva kama ni zindiko uwe nalo la kutosha, na kama ni Mungu yuko moyoni mwako basi muombe sana.
Sawa sawa.
Kazi ya barabarani ni changamoto moja kubwa sana. Kuna mambo mengi ambayo mtu kwa macho ya kawaida kuyaona ni ngumu, huwezi kuyaona.
Mm. Huwezi kuiona. Okay.
Basi mzee tukaenda kujitega pale, tunategea yale mabasi ya asubuhi yanaenda mikoani yale.
Eh.
Jitega pale basi tunakuja kidogo tunachezesha kidogo tu, yani ipishana hata na gari kidogo tu, anamchanganya dereva kwenye anaona labda mtu kakatisha.
Eh.
Yaani kama vile kipindi kile mimi nilikuwa na kale katoto kanapita hivyo.
Ndio. Mm.
Unaweza hata ukashangaa umegeuka umekuwa paka, umeenda umejitokeza kwenye kioo cha dereva pale mbele, kwa hiyo dereva anakuwa na mawenge, mwisho wa siku gari anaitupa chini. Basi mzee, sisi tunaangalia wale ambao wameshakuwa majeruhi zaidi, ni kufyonza tu damu.
Eh. Mm.
Basi ukijaza kibuyu chako unatoweka, unarudi kwenye kambi kule.
Aha.
Basi tulikusanya ile damu tukapeleka kule. Tumekaa kidogo,
Eh.
yule binti tena akaja.
Mhm. Okay.
Nikaitwa mimi, nikasogea mbele,
Mm.
nikaambiwa haya, utaongozana na huyu.
Eh.
Basi mzee, ukatokea ule mwanga,
Eh.
tukawa tumetoweka na yule binti pale.
Mm.
Tumetoweka na yule binti pale. Bana, nikapekwa sehemu moja kuna mapango sija hata yaona ni.
Eh.
Yaani usione mnasema Mwanza kuna milima na mapango.
Ndio.
Bana, kuna sehemu kuna mapango yani.
Okay.
Basi mzee kafika kule na yule binti akanambia nisubiri hapo.
Eh.
Nikamsubiri. Akasogea mbele kidogo. Aliposogea tu mbele kidogo kuna jiwe
Mm.
likawa limeseleleka kutoka kwenye ile pango likasogea pembeni kama vile kumpisha.
Mm.
Yaani kama vile ni kitu alikuwa analipa amri tu.
Analisemesha fulani.
Basi yule binti akaingia mpaka kule ndani.
Mm.
Kama dakika 3.
Mm.
Basi mle ndani ile pango bana ukatokea mwanga. Tokea mwanga ni kama vile mchana sasa.
Eh.
Basi yule binti akasimama katikati, akanipa ishara ya kwamba nimfuate.
Mm. Ehe. Sawa.
Basi mzee nilitoka pale mkuku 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 mpaka nilipomkaribia yule binti,
Mm.
zile taa zikazima.
Ehe.
Zilipozima zile taa kwa mara huku nyuma nikasikia kiki, maana lile jiwe likana nafanyeje linajifunga pale.
Eh. Ah.
Basi nikataka kupiga kelele, mara tena mwanga ukafanyeje ukawaka.
Eh. Eh.
Lakini mwanga ulipowaka yule binti pale mbele sikumuona
Hakuonekana.
kuonekana. Basi nikakaa pale nikisubiri majibu yatakayotoka.
Eh.
Nilikaa sana pale, lakini yule binti hakutokea. Nikaa, sikujua hata nimekaa kwa muda gani mle ndani.
Okay.
Basi punde si punde binti tena akatokea pale.
Mm.
Alikuja na vyakula vya kawaida,
Mhm.
akafika akaniwekea pale. Nikajaribu kula kile chakula.
Ndio.
Bana, nilienda nikatapika. Tapika sana.
Eh.
Nikajiuliza hii hali ya kugusa chakula tu mdomoni, mbona nimetapika?
Eh.
Basi mzee, Kila nikijilazimisha tena kuja kula hivi, wapi?
Ndio. Mm.
Baadaye nikapiga hesabu, au kwa sababu nimeshazoea sasa hivi kuwa nakunywa damu, nakula nyama za watu, na maana hiki chakula tena kwangu ndo akiendi.
Mm. Aha.
Basi kidogo yule binti akatokea. Bana, yule binti alikuwa haongei mzee.
Haongei?
Alikuwa haongei.
Aha.
Alikuwa ni mtu wa ishara tu.
Okay.
Akanyosha kidole.
Eh.
Lile jiwe likasogea pembeni.
Okay.
Akanionyesha ishara kwamba nitoke nje.
Mm.
Basi nikaanza kutembea. Niliponyanyua hatua ya kwanza tu hivi zile taa zikazima.
Mm.
Nikasimama. Sikuweza kuendelea tena.
Mhm.
Maana kule mbele ilikuwa ni mbali afu giza.
Ndio.
Nilisimama tena kama sekunde kadhaa hivi.
Mm.
Mara zile taa zikawaka.
Zikawaka. Mm.
Zilipowaka nikamwona tena yule binti yuko mbele kwenye mlango kule.
Mm.
Kasimama na yeye anaangalia nje kuashiria kwamba ananisubiri mimi.
Eh.
Basi mimi nikaanza kuendelea tena na safari.
Mm.
Nimekaribia katikati,
Mm.
zile taa tena zikafanyeje?
Mm.
Zikazima.
Okay.
Basi nikasikia sauti,
Yeah.
baba, utakuja lini?
Mm.
Tangu umeondoka sijakuona.
Eh.
Basi mimi nikataka kuiuliza ile sauti ambayo ilikuwa nini, yaani kuijibu kwa kuiuliza,
Mm. Okay.
wewe ni nani na umenifahamu vipi kama mimi ni baba yako?
Eh.
Basi mzee, ile nimemaliza kuuliza tu vile,
Mm.
ule mwanga ukawaka tena. Maana sikupata jibu tena la ile swali.
Ukawaka.
Maana mimi nikabaki nimeganda tu, sikutaka kwenda japokuwa mwanga umewaka, nikisubiri jibu labda tena ile sauti itafanyeje?
Eh. Eh.
Itakuja tena inijibu kitu.
Okay.
Yule binti alivyosimama ndio hivyo hivyo, katizama nje.
Mm.
Bana, sikupata jibu lolote lile.
Mhm.
Basi niliinama, machozi yakanitoka.
Eh.
Baadaye nikasema sawa, hiki ndio nilichokuwa nakitafuta, basi acha tu nikipate, maana nimeshapanda, ni muda wa kuvuna.
Eh.
Basi nilianza kutembea mzee, tembea tembea. Cha ajabu nilipomkaribia tu yule binti, zile taa zikafanyeje?
Eh.
Zikazima.
Okay.
Basi nilipotoka paka nje, ile binti akageuka, akaliamrisha ile jiwe likajifunga pale.
Eh. Mm.
Tukawa tumeondoka tumerudi kule.
Mhm.
Tulipofika kule sikuweza kujua kama akazungumza nini na yule mama,
Mm.
maana niliwakuta wenzangu katika shughuli zao za kawaida. Basi na mimi nikajumuika nao pale. Nimemaliza kufanya kazi pale,
Mm.
tukaambiwa ni muda wa kwenda kupumzika.
Ndio.
Basi wakati nimekaa na tafakari ile sauti ilikuwa kinambia kiniita baba, mara yule mama akatokea mbele yangu.
Mm.
Akanambia kazi yangu hujamaliza,
Mm.
ni muda wa kwenda kuifanya sasa.
Ndio.
Nikataka nimuulize kwamba nilichaguliwa mimi kati ya wote hawa, nikaondoka na yule binti, na yule binti azungumzi hata kidogo.
Eh.
Na nilipofika kule nilikaa sana, lakini akaniletea chakula.
Ndio.
Nilipokula kile chakula nikatapika.
Ndio.
Moyoni hapo sijaanza kumuuliza yule mama, najiwazia
Unajiwazia. Mm.
bana, kumbe yule mama akishajua kila kitu. Akanambia hilo swali hapa sio wakati wake wa kuliuliza.
Mhm.
Basi nikajua tu kashaelewa. Na mimi nilifanya vile kimakusudi, nikijua kabisa lazima atajua na atanijibu.
Mm. Okay.
Akanambia ni muda wa kwenda kufurahisha moyo wangu, nenda.
Mm.
Basi mzee, mimi nilitoweka kule.
Mm.
Chap.
Ya zangu mjini.
Okay.
Bana, mimi nawasihi sana
Eh.
binadamu wenzangu, tunapokuwa tuko kwenye matembezi yetu, basi tuwe na tahadhari sana, tusipende kujisahau.
Ndio.
Ni wengi tunajisahau sana sana, hasa tunapokuwa tuko barabarani.
Mm. Ah.
Unakuta mtu anataka gari ndio isimame yeye apite, isimame yeye apite.
Gari ndio?
Yaani anaona kabisa hii ni gari inakuja na ikifanya mistake tu imenigonga.
Eh. Ndio.
Mtu anaona kabisa hapa mimi sifai kupita, lakini mtu anaadhimisha apite.
Okay.
Maana vitu kama hivyo mimi nawasihi sana binadamu wenzangu tujaribu kuviangalia na kuviacha.
Mm.
Tunatembea na vitu vingi sana. Kuna watu wanatumwa, kuna watu wanaagizwa, mtu anaagizwa mtu katuletee fulani.
Eh.
Kwa sababu wewe unakuwa na kiburi, ni mtu unakuwa unajisikia unaona barabara yote ya kwako, vyombo vya moto vyote vya kwako, unataka upite yenyewe ndio kisimame wewe upite.
Okay. Mm.
Hayalikuwa dereva anaweza akakugonga, lakini dereva anajitahidi anakanyaga breki, wewe unapita.
Eh.
Sijaribu kuviacha vitu kama hivyo mzee.
Okay.
Na mara nyingi sana hiyo nilikuwa naiona sana. Sema kwa sababu tunakuta umeagizwa mtu ambao sio yeye, unamwangalia mpaka unamhurumia, sema da, ningekuwa ni maagizo huyu anayefanya kiburi hapa, mara moja tu ningeshamchukua nimpeleke.
Eh.
Basi mzee nilizunguka nikazunguka nikazunguka nikazunguka.
Mhm.
Basi nikakutana kijana mmoja alishakuwa ni mfanyakazi wangu.
Ndio.
Nilipomwangalia katika kumbukumbu aliponionyesha mama pale kwenye zile picha, alikuwemo mle.
Ah. Okay.
Basi mzee nikawa napigia hesabu jinsi nitamchukua vipi pale alipokuwa amekaa.
Mm.
Basi nimekaa kama dakika 10 hivi.
Mm.
Kama dakika 10 hivi.
Dakika 10. Okay.
Yule kijana akasimama pale alipokuwa amekaa.
Ah.
Kama vile kuna mtu alikuwa amemuita.
Mhm.
Ilikuwa ni maeneo barabarani.
Barabarani.
Ilikuwa
Okay.
ni maeneo barabarani. Basi mzee nikamwona akasimama. Akawa anajiandaa.
Mm.
Alikuwa anacheza na simu.
Okay, okay.
Hizi simu mnazocheza hizi za kutouch touch hizi.
Mm. Mm.
Nikasema hili ndio gap lenyewe, siwezi kumwachia hata kidogo. Basi mzee akati anakuja kuvuka barabara, lakini mawazo yake yote bado yako kwenye ile simu.
Eh.
Nikaangalia cha kufanya haraka haraka pale. Maana kuna gari ilipita ya kwanza, akaangalia kwa hakuna gari, akaangalia tena kwa hakuna gari.
Mm.
Lakini muda huo kuna pikipiki ikawa inakuja, yeye hajaiona.
Mm.
Basi mzee mimi nilimchanganya tu dereva pikipiki kidogo yani. Yaani akajikuta yule kijana kashaingia katikati ya barabara na yule pikipiki kashafika.
Eh.
Basi mzee alimvaa mara moja tu yule kijana, ile kitendo cha kumvaa tu pap. Basi na mimi nikaa nimepita nimeondoka naye pale pale.
Ah. Mhm.
Basi hiki kinaendelea huku, mimi sikutaka tena kujua. Maana ndio kwa ni maagizo nimeshampata.
Mm.
Basi nikampeleka. Nilipofika kule, yule mama akamwangalia, akatingisha kichwa kwamba akakubali.
Mm.
Basi nimekaa pale, baadaye akanambia kesho
Mm.
unahitajika uende maeneo ya kanisani.
Maeneo?
Ya kanisani.
Mm.
Nikamwambia kanisa lipi hilo? Akanambia kuna kanisa liko maeneo ya Buhongwa.
Mhm.
Nikamwambia lakini pale makanisa yako mengi sana, huwa nayaona pale.
Mm.
Akanambia ukifika maeneo hayo katika kuzunguka, nadhani mlengo utamuona ninayemhitaji.
Mm.
Basi kweli kesho yake mimi nikamka nimeenda kule.
Mm.
Bana, sio kila mchungaji anayesimama kwenye madhabahu unamwona ni mchungaji kweli.
Aha.
Wachungaji wengine hakuna, wachungaji fake ni mchungaji lakini hakuna, yani ni mchungaji anayechunga lakini anachunga na vyote.
Anachunga vyote.
Chunga vyote.
Anachunga watu, anachunga pesa,
Ya anachunga pesa,
anachunga na ushirikina.
chunga na ushirikina mzee.
Okay.
Basi mzee katika picha zinapita, si ulimuona huyo mchungaji?
Mm.
Nikamwambia ndio. Hebu angalia uovu wake huu hapa.
Mhm.
Nikamwambia sawa mama. Akanambia huyo ni mtu wetu.
Aha. Okay.
Nikamwambia ndio. Sasa itakapofika saa 6 usiku
Eh.
mfuate nyumbani kwake.
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku kuna kitu atakuelekeza.
Aha.
Ah,
Aha.
bana we, roho ilinuma sana.
Mm.
Nikasema ina maana kumbe hata wachungaji, ina maana kama mchungaji anafanya hivyo basi hata mapadri.
Okay.
Siwezi kujua labda hata na imani ya dini zingine.
Ndio.
Maana kama watu wanakuwa wanafanya kwamba wanamwabudu Mungu, mtu anasema Mungu nisaidie, lakini matendo yake anayofanya ni machafu machafu, afu kumbe ni wakala wa mambo mengine kabisa yani.
Mm.
Bana, na uwezo anakuwa nao kanisani yule mchungaji bana.
Ah.
Uwezo anakuwa nao mkubwa sana.
Eh.
Anakuombea, anafanya hivi, kumbe ni mazingira fulani tu anakufanyia mazinga ombwe, mtu unajua au ikapona, kumbe wapi.
Ah.
Kuna nguvu fulani anakuwa amepewa bana.
Okay.
Basi mzee, ilipofika huo muda mimi nikawa nimemtokea yule mchungaji.
Eh.
Nikamwambia bana, nadhani nilichoagiza kwako unakijua.
Mm.
Yule bwana hakuzungumza kitu chochote kile.
Okay. Hakuongea chochote.
Hakuongea chochote kile.
Mm.
Alichofanya yeye akanyanyuka pale alipokuwa amelala, akanambia nifuate.
Mm.
Nikamfuata. Nilipomfuata mpaka kule ndani.
Eh.
Alipofika kuna sehemu akafungua. Akatoa kama vile kibuyu.
Mhm. Kibuyu. Mm.
Akanipa. Akatoa kitu kingine kama briefcase.
Okay.
Akanipa. Nikataka kufungua. Akanambia usifungue.
Eh.
Ukifungua yule mwanamke atakuua. Nikamwambia kwa nini? Akanambia kama jinsi vilivyo, beba hivyo hivyo.
Mm.
Wazee, mimi si wakatazi kwenda kusali.
Ndio.
Sikatazi msipeleke watoto kwenda kusali.
Mhm.
Lakini muangalie na makanisa. Bana, yule mchungaji bana alikuwa ni mtu mmoja mbaya sana.
Eh.
Yaani ni kiasi kwamba sema nilikuwa tu kwenye himaya ya yule mama.
Eh.
Lakini ningekuwa ni mimi kama mimi, yule bwana alikuwa anamuondoshia mbali sana.
Mm.
Basi mimi nilibeba tu ile begi na ile briefcase nikabeba na kile kibuyu nikawa nimeondoka.
Eh.
Basi moja kwa moja paka kule mwanamke kule.
Mhm.
Nilipomfikishia pale nikataka kujua.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, wewe huje kunisaidia chochote kile na unanitumikisha vitu vingi sana, mpaka familia yangu nimefikia kuiondoa kwa sababu yako wewe.
Mm. Eh.
Haya, unaniagiza mpaka kwa waumini na unasema ni wakala wako. Kuna nini humu?
Mhm.
Akacheka sana, akasema mwanadamu wewe una kichwa kigumu sana, kila kitu unataka kujua.
Mm.
Basi ngoja nikufunulie uone. Basi mzee nikafunua, akafunua pale yeye mwenyewe kwanza.
Mm.
Akanambia haya, toa hicho kitambaa. Kulikuwa kuna kitambaa bana kimejaa damu mle ndani ya ile briefcase.
Damu. Mhm.
Akanambia shika vizuri. Tena ushike kabisa usije ukadondosha chini.
Mm.
Nikashika vizuri mzee. Akanambia funua taratibu.
Mm.
Nikafunua mzee. Huwezi kuamini babu, mle kulikuwa kuna mioyo ya watu.
Mhm.
Nikamwambia na kwenye kibuyu hiki.
Yeah.
Akanambia hiyo ni damu ya mabinti ambao bado ni vigori.
Okay.
Na hiyo ni mioyo ya mabinti ambao bado ni vigori.
Kigoli. Mm.
Bana, yule mama bila kula vile zile mioyo za mabinti ambao bado ni mabikra na kunywa ile damu ya wale mabinti.
Mm.
Bana, yule mama anatoka katika ile umbo alilokuwa nalo, anakuwa ni kumbe mwingine kabisa.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mpaka atumie vile vitu ndo anakuwa katika hali ya unamuona kama vile binadamu hivi.
Eh.
Nikamwambia kwa hiyo unaishi kupitia hivi? Akanambia nilishakukataza kudadisi sana vitu.
Yeah.
Umetaka kuona, nimekuonyesha na nimekwambia. Mzee, nilitoka pale nikaenda kutafakari, na maana yule mchungaji pale kanisani ndio shughuli anaifanya.
Mhm. Aha.
Basi bado najiuliza hivyo, mara kale kabinti kakatokea pembeni yangu.
Mm.
Kakanionyesha ishara tu kwamba nifuate. Basi nikanyanyuka mkunguko mzee.
Mhm.
Basi kuna sehemu kakafika kakasonta, ukatoka kama vile mlango.
Ndio.
Nikaingia kule ndani.
Mm.
Nilipoingia kule ndani, mara kidogo yule mama akafika pale.
Mm. Eh.
Akanambia, wewe usitaki nije nikuangamize.
Mm.
Bado una kazi yangu ya kunifanyia.